Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Wema pamoja na WHOZU, vile vile mashabiki wa Tunda pamoja na Meja Kunta. Hizi ni couple mbili ambazo watu wengi sasa hivi wanazitazamia sana kwa sababu tunafahamu Tunda alikuwa na WHOZU lakini wameachana na amerudi kwa Meja Kunta. Ameenda kwa Meja Kunta by the way. Na Wema Sepetu ameingia katika penzi na WHOZU. Sasa hapa watu wanataka kujua bwana kwamba ni wapi ambao wanapendwa sana, kapo ipi ambayo inapendwa sana kati ya Meja Kunta pamoja na Tunda au kapo ya WHOZU pamoja na Wema Sepetu. Kapo ipi ambayo inapendwa sana na watu? Kiukweli comment zimekuwa ni nyingi sana. Hapa akaja akasema tu, ipi ni best couple yako, Tunda na Meja Kunta, WHOZU na Wema Sepetu? Huyu akaja akasema kiukweli, sema ni kipi ipi? Anasema kwamba WHOZU na Wema mimi nawapenda sana. Kwa sababu kwamba WHOZU na Wema, kwa sababu kwamba mimi napenda sana kapo ya Tunda na Meja Kunta. Kwa sababu kwamba WHOZU na Wema. Wakaja akasema hawa waimba singeri ni wachawi sana, Meja itakuwa kamroga Tunda. Eti waimba singeri ni wachawi sana. Kwa inawezekana kabisa Meja Kunta akawa amemroga Tunda. Lakini hapana, ni upendo tu. Unajua mtu anaweza akapenda sehemu ambayo watu wengi hamkutarajia. Yaani ni kama vile Diamond Platnumz ambavyo watu wanasema wanamshangaa anavyoonekana anampenda Zuchu, mwanamke ambaye watu wanamuona kama ni mbaya, watu wanamuona kama ni mwanamke ambaye hana shepu, hana hili wala lile, yani ni yupo yupo, lakini ndo hivyo tayari Diamond Platnumz anaonyesha upendo wa dhati kabisa kwa Zuchu. Kwa hiyo inatokea hata kwa Meja Kunta, wengi wanaona kama Meja Kunta hakustahili kuwa na Tunda, lakini ndo hivyo ishatokea. So watu wanaanza kukimbilia upande wa pili kwamba itakuwa Meja Kunta kamroga Tunda, lakini wala hata ni upendo tu. Yao mwingine akaja akasema kwamba Meja anaonekana nafsi yake imetulia, maana sio kwa kunawiri huko aise. Kwamba Meja Kunta inavyoonekana sasa hivi nafsi yake iko mwemwele mwemele. Nafsi yake iko safi. Nafsi yake imetulia. Ndio maana jamaa anazidi kunawiri kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba yani sijui naonaje kama nyota nyota tu, kwa sababu kwamba mmoja ana kipara mwingine akakonda. Kwa sababu kwamba mimi naona wote tu wanatafutiana, kwamba mimi naona wote hapo wanachafuliana chupi tu na kupeana UTI sugu. Kwa sababu kwamba wasanii bwana kwa kubadilishana tu ni hajambo. Kwa sababu kwamba wote siwaelewi kabisa. Kwa sababu kwamba WHOZU na Wema ni wazuri sana. Hapa kuna watu ambao wanasema hawawaelewi. Kuna watu ambao wanasema WHOZU na Wema hawaendani. Yaani watu wanaona kama Wema Sepetu kuwa na WHOZU yani ni kitu ambacho Wema kajishusha sana daraja. Unaona bwana, watu wanaona kama Wema Sepetu hakustahili kabisa kuwa na WHOZU kwa sababu WHOZU ni mtoto mdogo alafu vile vile hana hela. Unaona bwana, lakini watu wengine wanasema pia kwa Meja pamoja na Tunda, watu wanaona kama Tunda hakustahili kuwa na Meja. Yani Tunda ni high class lakini Meja ni low class. Kwa hiyo hapo manake Tunda wanaona kama kapotea. Unaona bwana. So utakuta mashabiki wa Meja Kunta wanasema kapo safi na mashabiki wa Tunda wanasema kapo mbaya, lakini mashabiki wa Wema wanasema kapo mbaya ya Wema pamoja na WHOZU, lakini mashabiki wa WHOZU wanasema kapo nzuri. Kwa hivyo yani Yakaja akasema kwa bahati nzuri au mbaya wote wadada wametumika, hakuna mfano. Yakaja akasema Meja na Capsino wametulia.
Sasa kwamba Kids Shining. Mwingine akaja akasema bora hata WHOZU na Tunda kama yuko na dereva bodaboda. Akaja akasema kwamba kabisa yani karibu nyota yake imeshuka vibaya. Kwa sababu kwamba wote ni mbuzi wa Manzese tu hapo. Eti mbuzi wa Manzese. Kwa sababu kwamba ya Meja Kunta na Tunda ni kapo ya moto sana. Ya WHOZU na WEMA, anasema kwamba Meja Kunta na Tunda ni kopo, lakini ya WHOZU na WEMA ni kapo. Kwa sababu kwamba WHOZU na WEMA iko fire sana. Kwa sababu kwamba Kajala na Harmonize. Yaani watu wanaongelea vitu vingine, mtu analeta story zetu za Kajala na Harmonize tena jamani. Tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba atakavyoanza kupata mtoto, kwa sababu kwamba huyo kwamba itakayoanza kupata mtoto ndo kapo bora kwangu. Bora yako bwana. Kwa sababu hapo wote kuna watu ambao hata mimi pia ni moja kati ya watu ambao nahisi ni maigizo tu. Lakini kuna watu ndo hivyo wanaamini kabisa kwamba bwana hiyo ni kapo. Sema sasa za ndani hatuzielewi kwamba je, ni kweli watu wapo katika mahusiano au rahasha. Watu wapo katika mahusiano au rahasha. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani tabia chafu kweli hizi. Kwa sababu kwamba Meja kaokota dodo nyie. Akaja akasema mimi pamoja na my girlfriend wangu the couple, kwamba ndo the best couple. Akaja akasema kwamba Tunda na Meja. Kwa sababu kwamba ila jamani hii dunia imehangaisha watu kweli yani. Akaja akasema Tunda na Meja, Tunda alifubaa mwanzoni lakini sasa hivi kanawiri. So au na mashabiki wanasema Tunda mwanzoni alifubaa sana lakini kwa sasa hivi Tunda kanawiri sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.